Ni hali ya mvua katika eneo la Mutukula, ni ndani ya mkoa wa Kagera, ambapo tuko hapa kukujuza yale yatakayojiri katika uzinduzi wa jengo la Mutukula Complex kama ambavyo linasomeka nyuma yangu. Jengo hili limejengwa na Shirika la Nyumba la Taifa. Ni eneo la mpakani kabisa mwa Tanzania na Uganda. Lengo la kuweka jengo hili mahali hapa ni kuhakikisha kwamba tunatoa fursa kwa wafanyabiashara, lakini vile vile taasisi mbalimbali ili kuweza kuweka biashara zao ama kufanya shughuli mbalimbali ndani ya jengo la Mutukula Complex mpakani kabisa mwa nchi ya Tanzania na Uganda. Kaa nasi wa Maisha ni Nyumba ili tuweze kukuhabarisha mengi yatakayojiri katika uzinduzi wa jengo hili. Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Philip Isdor Mpango ndiye mgeni rasmi na ndiye anazindua jengo hili. Naam, mtazamaji, kama ambavyo unashuhudia msafara ukiwa unaingia katika eneo hili kuashiria kwamba sasa mgeni wetu rasmi, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Isdor Philip Mpango anawasili katika eneo hili kwa ajili ya shughuli ya kutufungulia jengo letu hili la Mutukula Complex lililojengwa na Shirika la Nyumba la Taifa hapa nchini Tanzania. Ni kama nilivyokueleza, eneo liko mpakani mwa Tanzania na Uganda, eneo la Mutukula. Hebu tuangalie yale ambayo yanajiri wakati huu, likiwamo zoezi zima la kukata utepe kuashiria kwamba sasa rasmi Mutukula Complex imezinduliwa.
Halo, moja mbili tatu, majaribio. Tuko Mutukula Misenyi tukimsubiri Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo ni siku ya furaha, tunamkaribisha makamo kuja kutufungulia jengo letu la biashara katika eneo hili la mpakani. Jengo hili linamilikiwa na shirika letu la Nyumba la Taifa, National Housing Corporation. Na jengo hili, ndugu zangu, litatusaidia katika kukuza biashara katika eneo hili la mpakani. Kwa hivyo wananchi, kwa heshima na taadhima, tunaomba wote tuje tujumuike pamoja, tuje tumpokee kiongozi wetu, anakuja hapa kwa mapenzi makubwa.
Ushirikiano wa Tanzania na Uganda oye! Tanzania oye! Awali ya yote, napenda kuchukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa uzima na afya na pia kutuwezesha kukutana hapa leo kwenye tukio hili muhimu la uzinduzi wa jengo la biashara na ofisi ya Shirika la Nyumba ya Taifa. Nawashukuru wote mlioitikia wito wa kuja kushiriki nasi katika hafla hii muhimu hapa Mutukula katika wilaya ya Misenyi mkoa wa Kagera. Kipekee nampongeza Bwana Nehemia Mchechu kwa kuteuliwa tena na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuwa mkurugenzi mkuu wa Shirika la Nyumba la Taifa. Ndugu Mchechu, uteuzi wako umeonyesha imani kubwa alionayo Mheshimiwa Rais kwako katika kuliongoza shirika hili kwa ustawi wa Tanzania. Hivyo Kwa kutambua uzoefu wako, ni mategemeo yangu kwamba utatekeleza majukumu yako kwa weledi mkubwa na utakidhi matarajio ya Mheshimiwa Rais na Watanzania kwa ujumla. Aidha, napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Dr. Angeline Mabula, Mbunge, Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Lakini pia naishukuru Bodi ya Wakurugenzi ya Shirika la Nyumba la Taifa pamoja na management ya shirika hili kwa kunipa heshima ya kuwa sehemu ya kumbukumbu ya ufunguzi wa jengo hili hapa Mutukula katika mkoa wa Kagera. Asanteni sana. Ndugu wananchi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, leo ni siku muhimu sana, ni siku adhimu kwa mkoa wa Kagera, maana tunashuhudia ufunguzi rasmi wa jengo la kitega uchumi Mutukula. Nalipongeza Shirika la Nyumba la Taifa kwa kazi nzuri ya kubuni na kutekeleza huu mradi ambao utachangamsha zaidi shughuli za kiuchumi za mkoa wa Kagera, mikoa jirani na taifa kwa ujumla. Aidha, jengo hili litaendelea kuzalisha ajira zaidi kutokana na biashara mbalimbali zitakazofanyika hapa na wapangaji katika jengo hili, mambo ambayo yataongeza kipato cha mtu mmoja mmoja na familia zao kwa ujumla. Sambamba na hili, utekelezaji wa mradi huu utachochea sana shughuli mbalimbali za uzalishaji, hususan katika viwanda vya vifaa vya ujenzi kama saruji, bati, rangi, mbao na vinginevyo. Lakini vile vile huduma mbalimbali kama umeme na maji zitaendelea kuuzwa kwa wapangaji wa jengo hili. Na mmeeleza hapa kuwa serikali itapata kodi na shirika nalo litaendelea kukusanya mapato. Nadhani mmesema takriban shilingi milioni 10.5 kila mwezi. Hongereni sana National Housing. Lakini nawapongeza kwa mawazo yenu mazuri ya matumizi ya mita za mraba takriban 6329 zilizosalia ili kujenga maghala ya kuhifadhi chakula au nyumba za watumishi. Endeleeni kutekeleza mawazo hayo yote, maana maghala yatasaidia serikali na wananchi katika kuhifadhi chakula kibiashara. Lakini pia ujenzi wa nyumba utasaidia juhudi za serikali zinazolenga kupunguza adha ya makazi kwa watumishi wa halmashauri na wananchi kwa ujumla. Hata hivyo, hakikisheni nyumba mnazojenga zinakuwa na ubora stahiki, ziwe nzuri na zijengwe kwa mtazamo wa mahitaji ya soko la nyumba, uwezo wa wananchi na maono ya baadaye. Zingatieni pia swala la ushindani na jirani zenu. Mkitoza viwango vikubwa vya pango, wapangaji wataenda upande wa pili. Lakini pia nataka niwaombe Mamlaka ya Mapato Tanzania, msiwasumbue wafanyabiashara. Tozeni kodi kwa mujibu wa sheria. Rushwa ni marufuku. Narudia tena, TRA, msisumbue wafanyabiashara. Tunataka biashara ikue, mtoze kodi. Wananchi hawa ni waelewa. Shomile wa nchi hizi ndio wako hapa, wanaelewa wajibu wao kama wananchi wazalendo, wajibu wao wa kulipa kodi. Kwa hiyo mwatoze kwa mujibu wa sheria, msiwadai rushwa. Uwekezaji katika sekta ya ujenzi ikiwamo huu uliofanywa na Shirika la Nyumba la Taifa ni miongoni mwa vipaumbele muhimu vya serikali ya awamu ya sita. Hii ni kwa kuzingatia mchango mzuri wa sekta hii katika pato la taifa, lakini pia katika kuzalisha ajira. Kwa sasa sekta hii inakuwa kwa karibia 10% kwa mwaka na inachangia 15% ya pato la taifa.
Ndiyo sababu naunga mkono ubunifu na mipango ya shirika ili kujiongezea kuwa na miradi mingi zaidi ya ujenzi. Ndugu viongozi na watendaji wa Shirika la Nyumba la Taifa, pamoja na mafanikio na umuhimu wa Shirika la Nyumba la Taifa, napenda kusisitiza mambo yafuatayo. La kwanza, hakikisheni miradi ya ujenzi inatekelezwa kwa kuzingatia ubora. Na kwa kuwa hapa watani zangu hawa nishomile kweli kweli, nasema state of the art, yaani mjenge majengo ambayo kweli ni ya kileo, ya kisasa, ili Mutukula na kwengine nchini mnakojenga kuendelee kung'aa. Lakini pia mzingatie tija na gharama nafuu kadri inavyowezekana. Sasa mmesema kuwa 71% ya vyumba vya jengo vimepata wapangaji. Safi, lakini mi nataka ifikie 100% hivi karibuni ili fedha ziweze kurudi haraka. Lakini jambo la pili, angalieni mbali zaidi mnapojenga kwa ajili ya makazi, kwa ajili ya wananchi wetu, na hasa kwenye maeneo ya mijini. Msijenge nyumba ambazo baada ya miaka 5 panakuwa ni kama makazi holela ambayo hayajapimwa, kumbe pamepimwa. Ninalitaka Shirika la Nyumba la Taifa liongeze kasi ya ujenzi wa nyumba kama hizi za biashara na zile za makazi, ili tuweze kuendana na kasi ya ukuaji wa shughuli za kiuchumi zinazoenda sambamba na ukuaji wa miji yetu. Kwa kufanya hivi, mtakuwa mmechangia utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2020 2025. Naona chama changu wanafurahi kweli. Ilani inasisitiza ujenzi wa makazi bora kwa ustawi wa Watanzania. Kwa lazima mwenyekiti wa chama na watendaji wote wa Chama cha Mapinduzi muendelee kulisimamia hili kwa karibu. Hongereni kwa kazi nzuri CCM. Nimefurahi nilimshughulikia mkandarasi Humphrey Construction Company. Endeleeni kuwashughulikia wakandarasi wazembe ili muhakikishe miradi ya ujenzi wa nyumba inakamilika kwa wakati, kwa ubora na kwa gharama nafuu. Hata hivyo, nazidi kuwaomba National Housing, akiharibu mmoja msiniambie samaki wote wameoza. Na waomba mtoe kipaumbele kwa wakandarasi wazalendo, wakandarasi wa ndani. Na sababu yake ni kuwa faida ya fedha za miradi yenu itabaki hapa hapa nchini ili kuchochea jitihada za maendeleo. Najua wakandarasi wetu bado ni wachanga, vifaa hafifu. Akiharibu mmoja, basi msifikirie kwamba wengine wote hawafai. Lazima tuendelee kuwatia moyo na kuwapa nafasi. Pamoja na mipango ambayo mmenieleza hapa ya kuwekeza katika maeneo mbalimbali nchini, nataka mzingatie ujenzi wa miradi kama hii katika makao makuu ya nchi, katika jiji la Dodoma. Nimefurahishwa kuona katika taarifa yenu mmepewa jukumu la miradi 8 ya kujenga majengo ya wizara mbalimbali eneo la mji wa serikali pale Mtumba, Dodoma. Tekelezeni dhamana hiyo mliopewa kwa weledi na uaminifu mkubwa. Mkijenga majengo ya ovyo, mtainyima shirika soko la serikali. Kwa hiyo mjitahidi sana. Hayo miradi 8 mliopewa muifanye iwe ni ya mfano, na najua mnaweza. Jambo la sita, nawaomba muwe wabunifu ili Shirika la Nyumba la Taifa liweze kujitegemea. Na katika taarifa yenu mmeeleza ridhaa ambayo Mheshimiwa Rais Ametoa ili muweze kukopa shilingi bilioni 173.9 za kukamilisha miradi mikubwa ambayo imekuwa imesimama. Kwa hiyo ninawaelekeza mtumie hiyo fursa ya kukopa huku mkizingatia masharti nafuu ya mikopo, lakini pia mjijengee uwezo wa kurejesha hilo deni. Nataka kutoa wito kwa halmashauri zetu za miji na manispaa kutolitoza Shirika la Nyumba la Taifa gharama kubwa za ardhi. Naomba mtambue kuwa miradi hii ni kwa ustawi wa miji, majiji yetu, ili Watanzania maskini nao waweze pia kujipatia nyumba bora. Kwa hiyo ili iwezekane, ni muhimu majengo ambayo mnajenga yakawa na gharama nafuu. Na kwa kuzingatia hilo, tutakuwa tunatimiza madhumuni ya msingi ya kuanzishwa kwa shirika hili ambalo lilikuwa ni la kwanza kuanzishwa mara baada ya uhuru. Waasisi wa taifa letu waliamini kwamba kila Mtanzania ana haki ya kuwa na nyumba bora, nyumba salama. Aidha, ujenzi wa nyumba nafuu utasaidia kuinua maisha ya wananchi maskini ambao ndio walio wengi. Ndugu zangu wa Mutukula, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, napenda nimalize hotuba yangu kwa kuelekeza kwamba wakati mnapobuni na kutekeleza miradi ya nyumba za makazi na biashara, National Housing, au pale mnapotekeleza miradi mliyokabidhiwa kama hiyo ya mji wa serikali Dodoma, mtilie mkazo wa uhifadhi wa mazingira. Mhakikishe mnapanda miti na maua kwa ajili ya kupendezesha mandhari ya maeneo hayo, hata kupata kivuli na kuchangia katika kunyonya hewa ya ukaa. Baada ya maelezo haya, sasa ninayo heshima ya kutamka kwamba jengo la biashara na ofisi hapa Mutukula, wilaya ya Misenyi, katika mkoa wetu wa Kagera nimekwisha kulizindua rasmi.
Makofi mengi na vigelegele, makofi mengi.
Naam, mtazamaji, huyo alikuwa ni Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, ambaye yeye ndiye ametuzindulia jengo letu la Mutukula Complex kama ambavyo umeshuhudia. Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Dr. Angeline Mabula alikuwepo katika shughuli nzima ya kuhakikisha jengo hili linazinduliwa kwa siku hii ya leo. Ana yapi ya kusema baada ya uzinduzi wa Mutukula Complex?
Mheshimiwa Makamu wa Rais, nichukue fursa hii kukukaribisha hapa katika mradi huu ambao leo nakwenda kutuzindulia, mradi ambao umegharimu bilioni 3 na milioni 100. Lakini Mheshimiwa Makamu wa Rais, nitoe shukrani zangu kama msimamizi wa sekta hii kwa namna ambavyo serikali inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan ambavyo imeendelea kuliamini shirika. Hivi tunavyoongea kuna ile miradi mikubwa ambayo ilikuwa imesimama pale Dar es Salaam, lakini mmeridhia waweze kupata mkopo wa bilioni 173.9, jambo ambalo linakwenda kufufua miradi iliyokuwa imelala kwa muda mrefu. Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwa niaba ya wizara naomba sana sana utufikishie salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais, tunashukuru. Na si kazi hiyo tu, mmeendelea kuliamini shirika. Kuna miradi mingi ambayo ilikuwa inakwama, lakini shirika limekwamua. Hata hapa mkurugenzi mkuu amezungumza, walianza kwa kumpa mkandarasi akashindwa, Kwangwa mkandarasi alipewa wawili watatu akashindwa, Mtwara vile vile, lakini kila NHC inapochukua kazi tunaiona inaendelea. Na sasa sina shaka kwa sababu mkurugenzi aliyekuwepo ndo amerudi tena, atakuja kuendeleza pale ambapo aliyepokea kijiti ameachia. Na mimi nikuhakikishie kama msimamizi, tutaendelea kuhakikisha kwamba tunalisimamia shirika liweze kufikia matarajio ya serikali, kwa sababu ni waendelezaji miliki pia, na kazi ya ujenzi wa nyumba bado ni ya kwao kama ambavyo inaendelea pale Dodoma.
Ni waziri mwenye dhamana katika ardhi, waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi, Mheshimiwa Dr. Angeline Mabula.
Na sasa tunakwenda kumsikiliza Nehemia Kyando Mchechu, mkurugenzi mkuu wa Shirika la Nyumba la Taifa.
Mradi huu umegharimu kiasi cha shilingi bilioni 3.1. Tulipoanza tulimpa mkandarasi, lakini baadaye spidi yake tukaona sio nzuri. Kipindi bado niko ndani ya shirika, tukasema hebu tuchukue tufanye sisi wenyewe. Kwa hiyo tukauchukua na kufanya wenyewe. Nashukuru sana wenzangu waliokuwa wamebaki kwa kuwa wameukamilisha, na mimi leo niliuanzisha na kuja kuwa sehemu ya kuufungua. Asante sana. Kwa hiyo Mheshimiwa Makamu wa Rais, kama nilivyosema tutaendelea na hiyo vision. Katika kujenga hapa tuna sehemu 42 za biashara kubwa na ndogo, na katika hizo sehemu 36 tayari zimeshapangishwa, ambayo ni kama asilimia 71, na tunafikiri kwamba sehemu zilizobaki zitapata upangaji wake kwa muda mfupi sana, na haitatuchukua muda mrefu sana kuhakikisha kwamba sehemu zote zimepatikana. Na sasa hivi sehemu ambayo inafuatia kama nilivyosema, katika maeneo ya mipakani tutakuwa tunaenda eneo la Kirongwe wilayani Rorya, ambako pale tutaenda kujenga one stop border post, lakini pia tutakuwa tunakimbizana kwenda sehemu zingine kuhakikisha kwamba tunaenda kuzitendea kazi. Mwisho yote, kwa sababu ya kuokoa muda, naomba pia nikushukuru sana. Kuhakikisha kwamba nidhamu katika matumizi ya pesa, katika malengo na purpose iliyokuwa imekusudiwa inaendelea kufanyika. Kwa hiyo mengi katika tuliyofanya tutaangalia tuboreshe vipi, na pale ambapo kuna makosa tumeshajua, tutahakikisha kwamba yale makosa hayarudiwi na kuwa ni sehemu ya darasa kwa ajili ya hata siku za mbeleni sana.
Ni siku nyingine tena ya kukufanya uone maisha mapya ndani ya jiji la zabibu na karanga, lenye mandhari nzuri ya kuvutia, linalokuwa kwa kasi kiuchumi, lenye miundombinu iliyopangiliwa vizuri. Hii ni Dodoma, ambapo unakutana na mradi mkubwa kabisa wa nyumba 1000 unaojengwa na NHC. Awamu ya kwanza ya mradi unajumuisha ujenzi wa nyumba 303 katika eneo la Iyumbu kwa ajili ya uuzaji, pamoja na nyumba 101 katika eneo la Chamwino kwa ajili ya upangishaji. Ni ujenzi wa kipekee ukijumuisha nyumba vyenye ukubwa wa mita za mraba 75, 100 na 120. Uwepo wa maduka, shule ya awali, viwanja vya michezo na maegesho ya magari unafanya mradi huu uwe wa kipekee jijini Dodoma. Hii haijapata kutokea. NHC kwa kushirikiana na Azania Bank wanakuletea mkopo wa nyumba wenye riba nafuu wa 9%. Ni rahisi. Shirika la Nyumba la Taifa NHC linakupa uwezo wa kuwa na kwako jijini Dodoma. Kwa maelezo zaidi piga 0736 11 44 33 au tembelea tovuti yetu ya www.nhc.co.tz au fika katika ofisi za NHC zilizoko karibu nawe. NHC, tunajenga taifa letu.
Na mtazamaji, baada ya kupata mapumziko mafupi, tunaendelea na kipindi chetu cha Maisha ni Nyumba. Kumbuka tayari jengo letu limekwisha zinduliwa la Mutukula Complex, lakini hebu basi tuzungumze na baadhi ya wananchi. Naam, mtazamaji, kama ambavyo unajionea moja kwa moja, sasa tumekutana na mmoja kati ya wananchi wa eneo hili hapa Mutukula. Habari za wakati huu?
Salama kabisa.
Jitambulishe jina lako, unaitwa nani na nini furaha yako leo hii?
Kwa majina naitwa Gidus Mtalemwa, ni mkazi wa Mutukula. Kwa siku ya leo na furaha sana kuona Shirika la Nyumba la Tanzania linatuletea mradi mkubwa katika eneo letu.
Na unalizungumziaje jengo hili? Kwa sababu tukitazama mahali hapa, jengo ambalo linaonekana kubwa la biashara ni hili la Mutukula Complex.
Ni kweli kabisa, kwa Mutukula tulikuwa tuna jengo kubwa kama hili, ukitoa jengo la TRA na lile tunajua kwamba ni la kukusanya mapato, lakini kwa upande wa wafanyabiashara hakuna jengo kubwa kama hili. Tunaishukuru Shirika la Nyumba la Taifa kwa kuweza kutuletea mradi mkubwa, na imani itapunguza changamoto katika maeneo yetu, ukizingatia kwa upande wa Uganda walikuwa ndo wanafanya biashara kuliko sisi, lakini kwa jengo hili nina imani hata wafanyabiashara wa Uganda watawashawishika, kwa sababu tuna biashara au tuna mahusiano nao, watapata fursa kuja kufanya biashara katika maeneo yetu kama itaruhusiwa kwa taratibu zinazotakiwa na imani, basi wanaweza wakajoin tukawa nao na kuweza kufanya biashara katika maeneo yetu.
Na kabla ya ujenzi wa jengo hili, hali ilikuwaje hapa Mutukula tofauti na sasa jengo limekwisha kamilika?
Kwanza tushukuru ili eneo lilikuwa ni kichaka, lakini pia tukiangalia maeneo yalivyo hakuna mandhari inayovutia kama hii.
Kwa hiyo tunalishukuru Shirika la Nyumba la Taifa kwa kuweza kutuletea mradi mkubwa, lakini pia limekuwa ni pambo katika maeneo yetu. Kwa hiyo tunaomba na wale wengine mashirika ambayo yana uwezo wa kuwekeza kitu kama hiki, basi tunakaribisha na wewe uweze kuwekeza ili Mutukula yetu endelee kupendeza.
Naam, mtazamaji, na haya ndio ambayo tumeweza kukuletea kwa siku hii ya leo katika uzinduzi wa jengo la Mutukula Complex, jengo lilojengwa mpakani mwa Tanzania na Uganda, eneo maarufu sana la biashara. Shirika la Nyumba la Taifa limetoa fursa kwa wafanyabiashara na taasisi mbalimbali kuweza kuwekeza ndani ya jengo hili kwa gharama nafuu kabisa. Mkandarasi namba 1 ndiye ambaye ametekeleza utekelezaji wa ujenzi wa jengo hili. Na kufikia hapa la ziada hatuna. Tukutane panapo majaliwa juma lijalo. Kwa niaba ya wenzangu wote tuliokuandalia kipindi hiki kutoka mkoa wa Kagera, eneo la Mutukula, mimi naitwa Domina Rwemanyila. Kazi iendelee.